Richard Kamunya Murage, do solemnly swear and affirm that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya, Laikipia County and Rumuruti Municipality as a board member of the Rumuruti Municipality Board. That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said position to the best of my judgment. That I shall at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel and advice to the governor of Laikipia County. That I shall do justice to all. So help me God.
Nafasi za uongozi, kila mara tuwe tunakumbuka kwamba tuko hapa ili kuwahudumia.
Board ya manispaa ya Rumuruti, na ni kweli vile mmeelezwa na waziri wangu, Rumuruti is the only municipality in Laikipia. It is so kwa sababu you are the county headquarter, na kwa hivyo ndio mambo imeanza hapa, na tayari ushaona mambo hayo. Kwa mfano kazi tunayofanya na mpango wa Kenya Urban Support Program ambaye zaidi ya milioni 47 ambazo tunatumia kwa barabara hii iko hapa nyuma ambaye inaitwa Solomon Kiguro, na bwana Kiguro yeye mwenyewe ako hapa, mpigieni makofi. Barabara ile ingine tuliita GG na ile ingine tuliita Kihika. Sheria ambayo inayotumika Urban Areas and Cities Act ambaye ilitengenezwa after katiba mpya ya 2010 ndiyo inayotuonyesha mlengo wa jinsi ya kuwa na municipal, jinsi ya municipal charter, kwa sababu hii municipal it has its own balance sheet. Nyinyi wanabiashara mtaelewa tunasemaje. Ndiyo inawezesha bodi yenyewe kwamba itatumia hela ambazo inapata kutoka kwa serikali, lakini pia ina uwezo wa kutafuta hela zingine ili kazi ya manispaa iende vizuri. So it is a body corporate that can sue and be sued. It has its own balance sheet and therefore it can hold property, it can dispose property and so on. So it is a full municipality in the manner of other municipalities in the world. And that's why we have that aspiration kwamba to be the most preferred. Now, kuwa preferred ni kusema itakuwa ni mji safi, sio? Ni kusema itakuwa ni mji yenye iko na siwa, ni kusema itakuwa mji yenye iko na maji, ni kusema itakuwa mji yenye iko na barabara ambazo zimefanywa ukarabati mzuri, ni kusema itakuwa mji where transport is working, ni kusema itakuwa mji that is well planned, ili tunaangalia sehemu ya viwanda, sehemu ya kuishi na mengine. Itakuwa ni manispaa ambayo ina mpangilio ya jinsi ya kuongezea biashara. Kwa mfano, ukichukua sekta ya mifugo ambaye Rumuruti iko na umaarufu, ni jinsi gani tutaongezea huo umaarufu ili tuwe kweli sisi ndio livestock capital ya East Africa nzima, na kila mtu akiamka kufikiria mambo ya mifugo, kuuza ama kununua, iwe anakuja Rumuruti. Those are the purposes and the things that therefore the municipal board itafanya.
Ile ilikuwa ya Rumuruti ya Kanjo. Eh? Hapana. Hii sio ile ilikuwa ya kitambo, ile tulikuwa tunasema Muthubari. Hapana. Hii ni bodi sawasawa na bodi ya kumanage shule, kumanage hospitali, kumanage revenue ama kumanage kitu gani ingine, hata mambo ya kuuza mifugo. Kwa hivyo tusidhani tukakuja kufikiria kwamba sasa municipality board ile imezinduliwa leo ati sasa ndio inarudi kwa ile uzembe na makosa ya ile ilikuwa ya kitambo. Hii ni bodi mpya, na kwa sababu chairman Rukwaro wako hapa na mnamjua, mimi ningependa kusihi hii bodi ya kwamba muweke usawa na transparency na integrity ya hali ya juu sana, ili hawa wananchi wa Rumuruti na Laikipia kwa jumla wajue ya kwamba bodi ya Rumuruti Municipality inafanya kazi kulingana na sheria. Na vile leo mmekula kiapo hapa ni kumaanisha ya kwamba mko chini ya sheria ambayo sisi wote wa Kenya tunatawaliwa. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe ya kwamba waamuzi ambao tutakuwa tukitoa kama bodi ya municipality tunaajibika na pia tuko chini ya sheria. Nasema hivyo kwa sababu sana sana kuna matokeo inakuwa ya ugawaji wa plot, ugawaji wa utoaji wa title na vitu zingine, hali ya stalls za soko na mambo kama hayo. Alafu unakuja kustukia kwamba sasa board imegeuka ikakuwa ndio inalaghai wananchi. Mimi nataka kuhakikishia hivi, vile hii board imechaguliwa iko na ustadi na iko na usawa na imetosha. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi na mkubali ya kwamba ukileta malalamishi yako kwa board utatolewa uamuzi wa haki. Kuna mawakili, kuna watu ambao ni senior kama chairman, educationist, kuna pia walimu, kuna watu wa fedha. Kwa hivyo wanajua mambo yao yote. Jambo la pili, municipality ambayo iko katika chini ya katiba mpya iko na uwezo wa kuwa inamiliki mali yake. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba nyinyi wafanyabiashara ambao mngependa kuwekeza katika Rumuruti yetu, sasa mna bodi ambayo mnaweza ingia katika contract nao na muweze kuwa hiyo contract ni ya maana na inakubalika katika kisheria. Kwa hivyo hii sio ile bodi ilikuwa ya kanjo ya local authority. Hii ni bodi ambayo ni iko na mambo ingine.